Tunakutana na Sara pamoja na timu akiwa wanashusha kwenye gari la ofisi. Wale wawili walimshukuru dereva kwa kuwafikisha salama, kisha akaelekea zao kazini na majukumu yao ya kila siku. Ila kabla hajafika kazini, aliwaambia kwanza wakamuone bosi wao Zain. Bosi wao Zain kufika pale akamwambia, bosi, kuna nini? Bosi akamwambia, sikiliza, yule mtu ambaye alichapisha lile tukio kwa sasa tushamtia nguvuni, kwa hiyo naombeni muwe na amani. Jambo lile lilimfurahisha sana Tima pamoja na bibie Sara. Sasa kwa upande wa pili bwana mdogo anamwambia, sikiliza mwanangu, usijali kuhusu gari nipo lipaki, kila kitu kipo sawa. Sasa kwa upande wa pili mzee anamwambia, sasa Ibrahim anaendeleaje? Anamwambia Ibrahim yuko sawa. Vipi baadaye tutaenda kumuona Zahara? Akasema ndio, tutaenda kumuona, ila kuna vitu vidogo nataka nikavichukue, alafu ndo kisha tuende huko. Bibi yule alifurahia sana. Ila kuna huyu dada hapa aliambia, na mimi pia natamani kwenda kumuona Zahara, ila yule mama akamwambia Zahara ni mtu mzuri sana, ila naamini huyu atanipokea kwa ukubwa sana. Hayo maneno alisema huyo bibi. Sasa kwa upande wa pili bwana mdogo akawa anaongea na yule mzee, akamwambia sasa mzee, tutakutana baadaye sasa, mimi acha niwahi chuo. Kisha yule mzee akamwambia nashukuru sana kijana wangu kama umeelewa hilo. Sasa baada ya hapo wale wawili Zain pamoja na Tima na huyu bibie wakawa wanatoka. Sasa kana anaondoka, wakutana na huyu Sabah. Sabah akamwambia kuna mnada jamani, tunabidi twende tukauona. Kila mtu alifurahia kwenda kwenye huo mnada. Jambo lile lilimfurahisha sana Zain, lakini Zain akamwambia tafadhali sana, mimi na wewe tafadhali tunaomba tuongozane. Sasa kwa upande wa pili bwana mdogo baada ya kwenda chuo akachukua ndinga ile. Ile ndinga bana akachukua kanda zake misele kama katika kwenda ile misele tutakuja na kwenye misele. Bwana mkubwa yule anko wake akapita maeneo pale pale, kisha bwana mkubwa kutukona hapa nuksi ishaanza kuingia, kabidi aliwashe ndinga huyo akasepa. Hata kwa upande wa pili huyu bibie alikuwa kuna mtu anampigia, ile kumpigia yule mtu akamkosa. Ghafla akaingia Usaba akamwambia sikiliza, ulimwambia boss Karamu kuhusu mtu wako, kwa hiyo mwambie ajiandae kesho aje kwa ajili ya interview. Kisha yule bibi akampigia rafiki yake ambaye aliambiwa aje kwa ajili ya kujiandaa na interview. Sasa kwa upande wa pili bibi Sara alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana, na mawazo yale alikuwa na furaha, kwani alikuwa ana imagine jinsi atakavyokuwa karibu na bwana huyu Zain. Sasa kwa upande wa pili Karamu na huyu alikuwa anafanya maongezi, huyu bwana Zain akamuuliza vipi Karamu, leo mbona hujatokea ofisini? Huyu Karamu anambia kwani kuna shida yote? Anambia hakuna, nilikuwa nataka nijulie tu hali yako. Sasa kwa upande wa pili akawa anaendelea kuongea ile, wakaja wafanyakazi anambia boss, huku unahitajika. Sasa ule mzee akamwambia hivi, mbona huyu kijana mpaka sasa hivi hajatokea? Kwani kuna nini? Ule bwana mkubwa anambia labda atakuwa anajisomea somea na wenzake. Kisha wale wawili na ule mzee wakabidi waondoke.